Disappointment of this season. Ni wewe, tuanze na wewe. Usiogope kusema.
Haya, siogopi kusema. Najua kila mmoja anasubiri niseme Man U. Lakini hakuna utaratibu kwa kumla samaki. Unaweza anza kichwani, ukaanza mwili ama ukaanza kule mwisho.
Bondo will tell us if that is true or not.
Ndio maana na mtazamo kwa makini sana.
Kilicho na utaratibu tu, kinachofuata tu utaratibu sana ni kuburura rukwama.
Kweli.
Kwa hivyo nitazungumzia kidogo Man U kama timu yangu wamesuasua msimu huu. Nafikiri kulingana na wachezaji ambao wapo hapo wapo, lakini majukumu yao hayaonekani vizuri sana. Unamwona kama ujio wa Cristiano Ronaldo, japo amemaliza akiwa kwenye nafasi nzuri sana. Kama angetanguliza ligi pale United, tungekuwa tunazungumzia jamaa akiwa ashakabidhiwa kiatu cha dhahabu kama top scorer, lakini aliingia kama ligi ishaanza. Haya, jambo jingine, Manchester United ni timu kubwa, na nilizungumzia tu tofauti ya Man U na vilabu vingine kama Chelsea. Ni kuwa tu
Tuongelee Manchester. Wewe umeagree, nimekuuliza team that was the biggest disappointment of the season. Umesema Manchester United.
It's that simple. It's Manchester.
Haya, Bondo, unakubaliana na hiyo evaluation?
Imeishia hapo.
The biggest disappointment of the season.
Kivyake hiyo ni yake. Mimi nilikuwa nafikiria angezungumzia waliomaliza nafasi ya tano. Nilikuwa natamani wafanye vizuri zaidi. Tuseme tu ukweli, kama Arsenal wangepata nafasi vizuri na watumie nafasi zao mwaka huu, wao ndio wangekuwa champions. Kwa mimi nasema hivyo, wamekuwa na wachezaji pale ambao wanaaminika na wanajua wanachofanya, lakini wamekuwa na kusuasua kidogo pale nyuma, ndio maana wakamaliza kule nyuma. Kama wangeingia Champions League, unajua nazungumza kama yule ambaye anapenda michezo, si tu kwa sababu nazungumza. Kama wangeingia Champions League, hii kuingia kwa vilabu ambavyo havifai ati wanafika semi finali haingefanyika. Kwa hivyo wajitahidi, msimu ujao inaanza tayari, wamejedwali limetolewa, wako namba 1, msimu ishe wamalize namba 1.